Kimsingi ukaguzi wa silaha tunachokifanya ni kipo ndani ya utaratibu wa kisheria kwamba ni lazima kama serikali tujihakikishie kwamba silaha ambazo zipo mikononi mwa wananchi basi zinamilikiwa kisheria, na inakuwa pia ni rahisi hata kufuatilia matukio ya kiuhalifu ambayo yanaweza kuwa yanajitokeza kutokana na watu kumiliki silaha kinyume na utaratibu. Lakini pia ikumbukwe upo utaratibu wa kisheria wa kulipia silaha hizi. Kwa hiyo zoezi hili la ukaguzi pia litakwenda sambamba na kulipia hizi silaha. Kila mwaka silaha ina utaratibu wa kulipia, lazima leseni iwe hai wakati wote, na upo mfumo wa kutambua kwamba leseni walizonazo za umiliki wa silaha ziko hai kwa wale wote wanaomiliki silaha, pamoja na makampuni, watu binafsi pamoja na makampuni ya ulinzi, na hata kama sio makampuni ya ulinzi, yapo makampuni pengine ambayo sio ya ulinzi yanamiliki silaha. Kwa hiyo lazima tuzihakiki na tuzifahamu ziko wapi na zinafanya shughuli gani. Lakini pia ikumbukwe upo utaratibu wa kisheria wa kulipia silaha hizi. Kwa hiyo zoezi hili la ukaguzi pia litakwenda sambamba na kulipia hizi silaha. Kila mwaka silaha ina utaratibu wa kulipia, lazima leseni iwe hai wakati wote, na upo mfumo wa kutambua kwamba leseni walizonazo za umiliki wa silaha ziko hai kwa wale wote wanaomiliki silaha, pamoja na makampuni, watu binafsi pamoja na makampuni ya ulinzi, na hata kama sio makampuni ya ulinzi, yapo makampuni pengine ambayo sio ya ulinzi yanamiliki silaha. Kwa hiyo lazima tuzihakiki na tuzifahamu ziko wapi na zinafanya shughuli gani.
Tena TV.